Mtazamaji, tuelekee kule Uhuru Park ambapo mwanahabari mwenza Gladys Mungai yuko pale na anafuatilia tu kutueleza jinsi sherehe hizo zinavyoendelea pale ambapo kuna uzinduzi wa eneo hilo la Uhuru Park. Gladys, kama unanipata, tueleze kufikia sasa sherehe hizo zimeanza na zinaendelea vipi?
Naam, mwenzangu Sarafina Robi, na kupata kwa njia iliyoko shwari. Tuko moja kwa moja katika uga wa Uhuru Park hapa jijini Nairobi, ambapo sherehe za kufunguliwa rasmi kwa uga huu kwa njia moja ama nyingine hazijafanyika kutokana na kwamba maafisa wa usalama wametoa sababu zao ambazo zimepelekea ama kusababisha kuahirishwa kwa sherehe hiyo. Ni sherehe ambayo ilikuwa inatarajiwa tu kwamba Rais Uhuru Kenyatta angekuwa hapa kufungua uga huu rasmi, na kumbuka kwamba uga huu ulifungwa takriban mwaka mmoja uliopita, na kile ambacho kimekuwa kikijiri katika uga wa Uhuru Park ni kurembeshwa kwa uga huu. Kama mwelekezi wangu ama mpiga picha wangu anaweza akakuonyesha kidogo umaridadi ulioko katika uga wa Uhuru Park, ni kwamba kuna nyasi za aina ya kisasa, wanyama waliochongwa na kuletwa hapa, wanyama ambao wanafahamika kama Big Five wa Kenya. Michongo yao ipo katika uga wa Uhuru Park na Central Park hapa jijini Nairobi. Vile vile kumefanyiwa ukarabati na maandalizi ya kurembeshwa kwa uga huu, lengo kuu likiwa ni kwamba kuwavutia sio Wakenya tu bali hata raia kutoka mataifa ya kigeni, kwamba wanaweza kuja hapa na kubarizi tu wakiendelea na shughuli zao. Utakumbuka kwamba hapo kabla ya idara ya NMS kuchukua hatamu za uongozi na kutafuta kurejesha taswira iliyoko bora kabisa katika uga wa Uhuru Park, ni kwamba taswira iliyokuwa hapo awali ni kwamba kulikuwa na uchuuzi mwingi uliokuwa ukiendelea, watu wakibarizi na kukakaa ovyo ovyo, vile wanavyosema idle sitting, lakini tunasema kwamba ni Wakenya waliotaka pengine kubijinafsisha na kuhakikisha kwamba pengine wamejiliwaza na kutuliza mawazo. Lakini ilivyokuwa ni kwamba kwa sasa hali itakuwa bora sana, manake masuala kama ya maji yaliyoko katika eneo hili yameoshwa na kuhakikisha kwamba taswira ni ya kuvutia. Kando na kwamba kuna kutengenezwa kwa barabara, michoro ya aina mbalimbali, ni kwamba kuna vivutio mbalimbali ambavyo vimeletwa katika uga wa Uhuru hapa jijini Nairobi. Nazungumzia aina ya ndege moja ambayo imewekwa katika uga huu, na lengo tu ni kuhakikisha kwamba watazamaji ama wananchi wa taifa la Kenya na mataifa ya kigeni wanatembea katika uga huu na kujionea yale ambayo taifa la Kenya yanayo ya kujivunia. Ukumbuke kwamba Sarafina, ni kwamba kando na mimi kama mita 500 hivi ni ile barabara ya Nairobi Expressway. Kwa hivyo kuna mengi ya kujionea na kujivunia, na tunatarajia kwamba shirika la NMS ama Nairobi County Government ama serikali ya kaunti ya Nairobi itakuwa inatangaza punde tu watakapokuwa wanafanya sherehe za kufungua rasmi. Lakini ilivyoko ni kwamba kwa sasa sherehe hizo zimehitimishwa na kuhakikisha kwamba zitafanyika baada ya muda usiokuwa mrefu. Tunaeleza kwamba NMS watakuwa wanatoa tangazo kwa umma kwamba waje na kushuhudia shughuli ya ufunguzi wa uga huu. Kumbuka kwamba kulikuwa na masuala ya fataki, ni masuala ambao Wakenya walikuwa wamefika hapa kutaka kushuhudia, kuona ni yapi haswa mapya kuhusiana na uga wa Uhuru Park. Kwa hivyo kwa sasa shughuli zilizopo ni kufunganya funganya kwa watu ambao walikuwa hapa na waandalizi wa sherehe hizi hadi wakati mwingine ambapo itatangazwa kwamba pengine sherehe hizi zitakuwa zinafanyika. Pengine nikikurejesha kwako Robi, ni kwamba tu pengine tuendelee na taarifa mbalimbali, tutakuwa tunafahamisha watazamaji ni yapi haswa yanaendelea kujiri katika uga huu. Na kumbuka kwamba kuna mengi mengi hasa zaidi ya kujivunia, ikizingatiwa kwamba lengo la kukarabati uga wa Uhuru Park na Central Park ni kwamba sio tu mahali pa kuja tu na kujiliwaza kimawazo, bali pia maeneo ya watalii humu nchini. Kwako Sarafina.
Kabla uende, umesema kuwa sherehe hiyo haitaweza kufanyika. Kwa hivyo hata zile fataki ambazo tulikuwa tunatarajia kuona tutaweza kuziona leo eti? Naam, Gladys, leo tulikuwa tunatarajia tuweze kupata sherehe.
Naam, fataki.
Aha.
Fataki hazitakuwepo leo Sarafina, nina hofu kwamba nitakuvunja moyo, ila usiwe na shaka kwamba utakuwa unaziona siku za hivi karibuni, na ikizingatiwa kwamba Rais mteule Daktari William Ruto anatarajiwa kuchukua hatamu za uongozi hapo kesho, basi tunatarajia ama kulingana na ujumbe ambao tumepata kutoka kwa shirika la NMS, huenda ikawa sasa yeye ndiye atakayekuwa akifungua rasmi uga wa Uhuru Park. Ni mahali pazuri sana pa kujionea, nitakusihi ufike hapa pamoja na watazamaji wetu wajionee yale ambayo ni mazuri yako katika uga wa Uhuru Park hapa jijini Nairobi. Sarafina.
Naam, shukran.